Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba utapiamlo uliokithiri miongoni mwa wanawake wajawazito pamoja na wale wanaonyonyesha umeongezeka kwa asilimia 25 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita katika mataifa 12 yaliyoathiriwa na kupanda kwa bei za vyakula kutokana na vita vya Ukraine. Utafiti kwenye mataifa 10 ya Kiafrika na mawili ya Mashariki ya Kati ambayo yameathiriwa zaidi umetumika kwenye ripoti hiyo ya UNICEF ya Jumanne kabla ya maadhimisho ya leo ya siku ya kimataifa ya wanawake. Ripoti imeongeza kusema kwamba ukosefu wa lishe bora miongoni mwa wajawazito na wale wanaonyonyesha huenda ukapelekea kushuka kwa kinga dhidi ya maradhi pamoja na matatizo wakati wa kujifungua. Baadhi ya mataifa yaliyopo chini ya jangwa la Sahara yameonyesha kuwa ni viwango vya juu vya vifo miongoni mwa watoto wa kuzaliwa kwenye tafiti za awali vikisababishwa na matatizo mbalimbali. Takriban watoto milioni 51 waliopo chini ya umri wa miaka miwili kote ulimwenguni ni wafupi kuliko wanavyofaa kwa umri wao kutokana na utapiamlo, na nusu yao huathiriwa wakiwa tumboni au katika miezi 6 ya kwanza ya maisha. Wasichana walioathiriwa wameongezeka kutoka milioni 5.5 hapo mwaka 2020 hadi milioni 6.9 mwaka jana katika nchi kama Burkina Faso, Chad, Ethiopia, Kenya, Mali, Niger, Nigeria, Somalia, South Sudan, Sudan, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Kamanda wa kijeshi mwenye nguvu nchini Sudan amezomea majenerali wa kijeshi wanaotawala nchini humo akidai kwamba wanakataa kujiuzulu ili kuruhusu mpito wa kidemokrasia nchini ya utawala wa kiraia. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anaongoza kikosi maalum cha usaidizi wa dharura nchini humo RSF amesema kwamba mzozo kati yake na viongozi wengine wa kijeshi katika siku za karibuni unahusiana na kukabidhi madaraka kwa raia. Wakati akizungumza na vikosi vya RSF kwenye kituo cha kijeshi mjini Khartoum, amesema kwamba anachopinga ni mtu yoyote anayetaka kuwa dikteta. Sudan ilitumbukia kwenye ghasia baada ya mapinduzi ya kijeshi ya kuondoa serikali iliyoungwa mkono na Magharibi Oktoba 2021 na kwa hivyo kusitisha mchakato wa demokrasia baada ya karibu miongo mitatu ya utawala wa kimabavu wa Rais Omar al-Bashir. Wahifadhi wa mazingira wamekaribisha makubaliano mwishoni mwa juma kuhusu mkataba wa kimataifa uliopigiwa debe wa kulinda bahari na kukuza matumizi endelevu ya rasilimali kama vile mafuta yake, samaki na viumbe vingine vya baharini. Washiriki katika mazungumzo hayo wamesema hii itasaidia vyema wavuvi wanaohangaika barani Afrika na kusini mwa ulimwengu. Henry Wilkins anaripoti kutoka Port Sudan, Sudan, naye Sunday Shomari anasoma ripoti yake kamili.
Machozi ya furaha yalionekana huko Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Jumamosi, wakati wajumbe walikubaliana kuhusu mkataba wa kimataifa wa kuzuia unyonyaji wa rasilimali kwenye bahari kuu kuwa endelevu, baada ya kile mwanasayansi mmoja aliripotiwa kukiita mazungumzo muhimu zaidi ya kimataifa ambayo hakuna mtu aliwahi kuyatarajia. Kilichotokea katika Umoja wa Mataifa kinaweza kuwa ni athari kubwa kote ulimwenguni, wataalamu wanasema. Si haba kwa wavuvi barani Afrika kama Abdullah Hussein Mohamed anaishi pwani ya Sudan, huko bandari ya Sudan. Abdullah pia husaidia kuendesha soko la ndani la samaki. Anasema hifadhi ya samaki kote barani Afrika imekuwa ikipungua kwa miongo kadhaa sasa, jambo ambalo linaungwa mkono na takwimu za Umoja wa Mataifa. Yeye na jamii nzima wanateseka kutokana na hali hiyo. Mkataba huo mpya unaangazia juu ya bahari kuu, sehemu yoyote ya bahari takriban maili 200 kutoka pwani, ambayo kwa kawaida haifikiwi na wavuvi wa Kiafrika. Wataalamu wanasema kwamba uhifadhi wa mfumo wa ekolojia katika bahari kuu unamaanisha samaki zaidi, na kwamba baadhi ya aina ya samaki ambao Mohamed anasema wametoweka pia sasa watapatikana karibu na nchi kavu anakofanya kazi.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya wanawake na haki za binadamu nchini Afghanistan amesema kwamba jumuiya ya kimataifa itaendelea kuhimiza umuhimu wa kulinda haki za wanawake wa taifa hilo. Kwenye mahojiano na VOA mapema wiki hii, Rina Amiri amesema kwamba jumuiya ya kimataifa imeweka bayana kwa utawala wa Taliban kwamba iwapo hautarejesha haki za wanawake na wasichana, hakutakuwa na maendeleo yoyote katika kurejesha uhusiano wa kawaida unaozingatiwa na utawala huo. Amiri ambaye ni mwanadiplomasia mwenye uzoefu mwingi na ambaye amewahi kushikilia nyadhifa kadhaa kwenye Umoja wa Mataifa, pia aliwahi kuwa mshauri mkuu wa mwakilishi maalum wa Marekani nchini Afghanistan na Pakistan Richard Holbrooke wakati wa utawala wa Obama. Maelfu ya wanawake walipoteza ajira zao baada ya Taliban kuchukua usukani mjini Kabul, wakati pia sera kandamizi dhidi ya wanawake zikibuniwa.
Utawala wa Biden unatathmini kushikilia familia za wahamiaji wanaoingia Marekani kinyume cha sheria wakati kukiwa na harakati za kusitisha kanuni za COVID-19 kwenye mpaka wa Marekani na Mexico, kulingana na maafisa wa Marekani wanaofahamu suala hilo vyema. Hatua hiyo huenda ikaenda kinyume na ile iliyochukuliwa na maafisa mwishoni mwa 2021 ikisitisha kushikiliwa kwa familia za wahamiaji. Kwa mujibu wa sera ya uhamiaji iliyopo kwa sasa, familia za wahamiaji zinazowasili kwenye mpaka wa Marekani na Mexico huachiliwa kuingia hapa Marekani zikihitajika kufika mbele ya mahakama ya uhamiaji baadaye. Utawala wa Biden una kambi za kushikilia wahamiaji takriban 3,000 kwenye jimbo la Texas. Sasa hivi kambi hizo zinatoa hifadhi kwa watu wazima wanaovuka mpaka kinyume cha sheria. Tawala za Obama na Trump zilishikilia familia za wahamiaji kwenye kambi hizo hadi pale kesi zao za uhamiaji zilipokamilika. Ni Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Basi leo ikiwa siku dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, mwaka huu Umoja wa Mataifa umetangaza kauli mbiu ya usawa wa kijinsia na usawa katika maisha. Mwenzangu Sunday Shomari amezungumza na mchungaji Jessica Kamala Mushala, mwanzilishi wa shirika lisilo la serikali la Shina Incorporated hapa Marekani, na kuanza kutaka kujua kama kuna mafanikio gani kwa upande wa wanawake kwa ujumla. Ni mchungaji Jessica Kamala Mushala, mwanzilishi wa shirika lisilo la serikali la Shina Incorporated hapa Marekani, akizungumza na Kumekucha Afrika.
Kuna mafanikio makubwa sana katika nafasi yangu. Naweza nikasema kama mwanamke aliyebahatika kutoka nje ya nchi ya Tanzania, tumeona mafanikio mengi sana ukilinganisha maybe na mwaka jana. Wanawake wengi wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na wameshika nafasi nyingi kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Sio kwamba hatukuwa na wanawake, walikuwepo kabla, lakini safari hii tumekuwa wengi zaidi. Wanawake pia wamekuwa huru kutoa maoni yao ambayo haikuwa kawaida. Ukiangalia mchango yao kwenye bunge na kwenye mitandao, na wewe unafurahi kwamba tupo, tuna uhai. Pia wanawake wanajishughulisha sana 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 biashara, hasa katika nyakati hizi za kidijitali. Nimekutana na wasichana wengi ambao yani wakikufanyia design uamini kwamba ni mtoto wa kike aliyefanya hivi. Lakini to top it, tumebahatika sana kuwa na rais mwanamke Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu. Ameweza kuunganisha Watanzania pamoja na urithi aliyoupokea wa wapinzani wa kuwa na taharuki za sintofahamu, lakini amesimama na akaonyesha kwamba wanawake pia tunaweza.
Bila shaka, lakini pia katika mafanikio yote haya pia kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikizungumzwa hasa kwa upande wa Tanzania kwenye afya ya uzazi ya kina mama. Tupokea malalamiko ya kina mama ambao wamekosa huduma na hasa katika maeneo ya vijijini. Pengine hilo unalionaje na unasema nini kuhusu changamoto hizi ambazo bado zinawakumba wanawake vijijini?
Ninachoweza kuzungumzia ni kwamba hayo matatizo hayakuanza leo, yamekuwa ni miaka mingi na yamerithishwa. Kila uongozi ulikuwa unaiacha. Kwa sasa hivi, kwa kuwa tuna mitandao, tuna kidijitali, tumejua kwamba madawa ya mitishamba yanatibu. Kuna wakati mwingine watu wa kijijini ambao hawana uwezo lazima warudi katika utamaduni wa wazee wetu walivyokuwa wanafanya. Haya madawa yalikuwa yanafanya kazi kusudi mtoto akue. Huna mfano, huna hela ya kununua vitamins, lakini mitishamba ipo ya kunywa na mtoto akapata hiyo vitamins. Sitetei ya kwamba changamoto hazipo. Ninachosema ni kwamba hatuwezi kutegemea kwa kuwa tumepata uhuru, kwa kuwa tumepata uhuru wa kuzungumza kwamba usiku mmoja tu tunafanya kila kitu kinakamilika. Nilichokiona kwangu ambacho ningekuwa ni wito kwa kila mtu, kwa kila mwanamke mahali alipo ulimwenguni kokote, hasa Mtanzania, tusisahau nyumbani. Kidogo tunachokipata ukipeleka nyumbani kinaweza kikasaidia zaidi ya unavyofikiria. Mimi na mume wangu mfano, kidogo tunachokipata tumeweza kusaidia watoto ambaye alikuwa karibu awe kipofu, kuna ambaye alikuwa wamkate mguu, kuna ambaye juzi meno asingeweza kukula. Unatoa kidogo, si hela nyingi.
Maafisa wa Bangladesh wamesema kwamba mlipuko mkubwa ndani ya jengo katika kitongoji chenye shughuli nyingi kwenye mji mkuu wa Dhaka umeua takriban watu 18 Jumanne na kujeruhi darzeni wengine siku chache baada ya milipuko miwili sawa na hiyo kutokea nchini humo.
Jumla ya vifo kutokana na milipuko yote mitatu kufikia sasa ni 28. Polisi wanasema kwamba mlipuko wa Jumanne umetokea kwenye kitongoji cha Siddiq Bazar saa za jioni wakati wa msongamano mkubwa. Takriban watu 140 wamelazwa kwenye hospitali ya dharura ya Medical College mjini Dhaka, kulingana na inspekta wa polisi wa kituo cha polisi cha hospitali hiyo Bachu Mia, wakati akizungumza na VOA kuhusu watu waliolazwa kwenye hospitali hiyo. Mkuu wa idara ya zimamoto mjini Dhaka, Dinmoni Sharma, amesema kwamba shughuli za uokozi zilisitishwa kutokana na usiku kuingia, zikipangwa kuendelea hivi leo. Na shirika la kimataifa la afya ya wanyama WOAH limesema Jumanne kwamba Ufaransa imeripoti mlipuko wa homa ya ndege aina ya H5N1 miongoni mwa bweha kaskazini mashariki mwa Paris, wakati kuenea kwa virusi hivyo miongoni mwa wanyama wakiwemo wanadamu kukizua wasiwasi. Shirika hilo limeongeza kusema kwamba mbweha pamoja mmoja miongoni mwa watatu waliopatikana wakiwa wamekufa kwenye mbuga ya wanyama ya Mux alifanyiwa majaribio kwenye maabara na kuthibitishwa kuwa na homa hiyo. Shirika la Afya Duniani WHO mwezi uliopita lilieleza wasiwasi wake kutokana na kuongezeka kwa maambukizi hayo miongoni mwa ndege na wanyama, wakati likitathmini hatari zake ulimwenguni zikiwemo kesi za maambukizi kwa binadamu hivi karibuni nchini Cambodia.